Nimekomea kwenye kusoma chuo daraja la tatu, ningeendelea kwa sababu wale mapadi walikuwa wanataka niendelee, ningekuwa hata injinia kabisa. Lakini hakuna kazi imenitesa kwenye maisha yangu kama muziki.
Dudu Baya ameonekana kujua kila kitu ambacho kiko kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Ni tukio gani kubwa ambalo limewahi kutokea kwenye maisha yako ya muziki na ikawa ni alama yako kubwa sana? Sio tukio baya, tukio zuri ambalo Dudu Baya hawezi kulisahau kwenye maisha yake haya ya muziki. Au Dudu Baya akakutana na matukio mabaya tu?
No, mazuri ni mengi na mabaya ni mengi. Yeah, mazuri ni mengi tena unajua hakuna msanii Tanzania kapitia changamoto nyingi sana kwenye mziki. Mpaka inafikaga hatua wanajuta kwa nini niliachana na kazi yangu ya bora. Nimekomea kwenye kusoma chuo daraja la tatu, ningeendelea kwa sababu wale mapadi walikuwa wanataka niendelee, ningekuwa hata injinia kabisa. Lakini hakuna kazi imenitesa kwenye maisha yangu kama muziki. Ilifika hatua silali usiku na mchana. Unatoa nyimbo kumbe watu wamejipanga isichezwe. Na unajua sogi muziki wetu kipindi kile unaumiza kichwa. Sio muziki wa sasa hivi watu wanaandikia studio. Wanaandika mashairi, wanarekodi, wameshika simu. Mimi nishawahi kuchezewa mchezo mmoja. Nilikuwa Kenya huko pa DJs, nikarekodi zile napenda manundu sipendi viji pamoja wela wela wela. Niliishi Kenya, tuko na kina YY ndio wakatoa ile nyimbo mikono juu. Unaelewa?
Yeah.
Nilitumia gharama nyingi sana kwa sababu tulikuwa tunaishi hoteli. Ya kuishi, kula, kufanya nini na kulipa studio na kila kitu. Mimi si ndo nikaja Tanzania kwa madispetu wa kina mamu. Kuja kwa mamu, alafu nilikuwa nimefikia Tegeta. Unaelewa? Kipindi hicho hakuna cha bajaji, boda boda wala Bolt nini, labda uta request Bolt ni bei rahisi. Ni mwendo wa taxi. Ndicho. Sasa diso wa albamu yangu ilikuwa muuzaji ni Mwindi ni mamu. Nikaenda mpaka kwa mama, kaambia na kazi hizi hapa. Tunafanyaje? Kumbe mwanangu mamu kapigiwa simu. Usinunue hiyo album. Ukinunua tu album hatutaipromote. Na wale wale maadui zangu. Mamu hakuniambia. Angalia unavyotafunwa taratibu, na ndio maana ile game nalijua. Ndio maana wasanii mnaosikiliza sasa hivi Mjini FM, unaweza ukawa unatafunwa bila ya kujijua. Ndio maana mimi